Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani Mubarak kwenu nyinyi nyote Waislamu. Kwanza Waislamu tunawashukuru wale wote ambao tumeshirikiana nao katika jitihada ya kuwafuturisha wale watu ambao wameanza kufunga kuanzia leo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tumemuomba tufikishe katika Ramadhani na alhamdulillah tumefika katika Ramadhani na tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufunga hii Ramadhani yote kwa salama. Na Waislamu bado tuna mapungufu kwa sababu so far mpaka saa hii tumeweza kupata futari ya watu 20 na familia 20, familia 20 ndio tumeweza kupata futari yao. Nakumbuka Muislamu tulikuwa tumekueleza kwamba tunahitaji futari ya watu familia 200 na katika hao 200 tumeweza kupata futari ya family 20 peke yake. So kuna family 180 bado hali yao niko duni sana, na wameanza kufunga leo siku ya kwanza, kuna wale wanaanza kesho inshallah. So Waislamu tunaomba kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah, angalau hata basi tuiweze kuifuta hii namba kidogo, angalau hata ifike nusu, tuweze kupata angalau hata kama ni Waislamu 100 tuweze kuwafuturisha, kwa sababu katika bado hawa 200 kuna wale hali yao iko chini kuliko ya chini kabisa. So kuna watu wanyonge zaidi, so tunaenda tukiselect hao kwa sababu ya ile hali ambayo tunapokea, wale ambao wanatuma ile msaada tunapokea, tunaangalia sasa nani first priority, ni wale ambao hali yao tena iko chini zaidi kuliko wenzao. So Waislamu, ombi letu ni bado tunaendelea na hii zoezi inshallah, tuone kama tutaweza katika hii 10 ya kwanza tuweze kupata angalau tupate wote 200, family 200 tuweze kuwafidi na waweze kuendelea. Na juu yake bado tuna mayatima huwa tunawatembelea, bado nayo programu yao ndio hapo hapo tu tunataka mkiendelea kutoa tuweze kupata yatima tuweze kuwapelekea, kwa sababu pia nao huwa tunawapelekea futari, wanaweza kuendelea na hali zao. Na pia Waislamu tunaombi, tulikuwa tunaomba, kuna watu wanafunga mwaka wao katika hii Ramadhani, maana yake huwa wanatoa zaka katika mwezi wa Ramadhani. Wao katika miezi wa kihesabu huwa wanafunga mwezi katika mwezi huu wa Ramadhani, maana yake wanatoa zaka, kwa sababu zaka inatolewa kila mwaka mara moja. So wale Waislamu ambao wana uwezo wa kutoa zaka pia tunaomba watukumbuke, kwa sababu sisi wenyewe nahitajika zaka, na pia kuna watu ambao hali yao pia iko chini sana wa kusilimu, pia wanahitaji zaka. Unaona mtu anajaribu kujikimbiza katika maisha, lakini hali yake ni nzito. Lau angepata mtaji, na mtaji mzuri ni ile zaka. Ukimpa zaka unapata thawabu na yeye anajiendelesha katika maisha yake, kwa sababu hali si hali huku chini, watu kidogo hali yao iko nzito Waislamu. So tunaomba Waislamu kwa ajili ya Allah tuweze kufanya hii kazi pamoja. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Walaalayaal, ilaah asaa mahad iyo shukri iskale. Dhowr jeer hortiina soo istaagnay walaal, maantana hortiina aan taagannahay. Ayaan hore waxaa idiin sheegnay 200 oo qoys oo mu'allafatul quluuba in lacag loo arurinayo ama raashin loo arurinayo. Walaal, labadii boqol oo qoys waxaan maanta ka helnay 20 qoys keli ayaa lacagtooda la hayaa. Intii kale 180 qoys weli way dhiman yihiin. Lacagtaasaan idinka sugaynaa walaalayaal. 180-kaas qoys Ramadaanka ilaa maanta ilaa iyo tobankiisa dhexdan kulli lacagtaas in la helo oo dadka masaakiinta ah raashinka loo qaybiyaa la doonayaa. Walaal, sadaqadaan idinka sugaynaa. Mar raba waad la bixi jirteen, haddana ilaah dartiisa ula baxa. Waalidkaaga u horumarsan kartaa, ayeydaa u horumarsan kartaa, waalidiintaada ilaa u horumarsan kartaa, ama naftaada u horumarsan kartaa, ilaah hortiisaad geysan kartaa. Waa sadaqatul jaariya. Qof mu'allafatul quluuba qofkii quudiya amaba qof ilmo agoommo ah quudiya, Allahu akbar, thawaabkiisa ilaah unbaa yaqaan, thawaabka uu heli doon ilaah unbaa yaqaan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuuna yidhi qofkii agoommo quudiya ama awlaad yatiima ah quudiya, asaga iyo rasuulka jannaday wada gelayaan.
Jannada uu rasuulka galaa annagana doonaynaa. Adduunkaan aan joognaa, muddada aan joogi doonno waa iska yar tahay. Waqtiga yar aan haysanno Ilaah dartiisna aan wixiina ula baxno, wuxuu Ilaahay nagu irsaaqay aan wax kala baxno, walaalayaal. Zakadana waa laydinka rabaa. Dadkan aan wada shaqaynan kulligood waa dad masaakiin ah, zakadaas waa laydinka doonayaa. Dad badan oo muslimiin ah oo zakada waqtiga kan bixiyaa jira. Waxaa la doonayaa dadkan masaakiinta ah inaad zakada uga tala gashaan, dadkan dacwada u taagan inaad zakada uga tala gashaan. Walaal, zakadana waa la idinka rabaa, sadaqadan yarna waa la idinka rabaa. Ilaaha dartiisa ula baxo. Lacagta aan maanta helnay waa lacag 200,000 ah. Labadaa 100,000 waa 20 qoys, toban toban kun aa u qoondaynay. Marka waxaa hartay 180-kaas qoys oo hartay ayaan doonaynaa inaad tabaruca aad ku baxsataan. Wixii aad la baxdeen hooska harta Allah idinka dhigo, wixii aad la harteen Allah idiin barakeeyo, cimrigiina Allah ha barakeeyo, xoolihiina Allah ha barakeeyo, awlaadiina Allah ha barakeeyo, waalidiinta dhintay Allah u naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah ha caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah jazaa. Baaraka Allahu fiikum aan leenahay. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Walaal, waa idin sugaynaa. Waa waqti sadaqada lala bixi lahaa, waqtigii ugu fiicnaa oo sadaqada lala bixi lahaa. Waa dad mu'allafatulquluuba, waa ilmo agoomma ah, waa dadkii nabiga uu ka hadlay oo aayadaha Qur-aankana ay ku soo arooreen. Walaalayaal, dadkaas aan sadaqada aan gaarsiino, wixii Ilaahay inagu irsaaqay aan wax kala baxno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Mustafa Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zetu katika imani, ndugu zetu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtakia rehma na amani jemedari wa umma, mtume wa mwisho, nabii wa watu wote, Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la pili, kwanza ningependa kuhusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu katika swala nzima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile Waislamu kuweza kuwashukuru wale ambao kufikia sasa wameweza kujitolea katika njia hii, katika shughuli hizi ambazo au katika safari hii ambayo tunaelekea kwenda kuwalisha takriban watu waliosilimu familia 200, na kufikia sasa hivi tumeweza kupata familia 20. Kwa hivyo tumebakisha familia 180, na tumeambia vizuri ya kwamba jambo hili tuna mayatima pia ambao pia katika orodha hii itabidi tuwaingize, kwa sababu pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba mimi na yatima ni kama vidole viwili hivi, au katika hadithi nyingine anasema mimi na wale wenye kuwalisha mayatima ni kama vidole viwili. Kwa hivyo vidole viwili hivi peponi hata itakuwa ni kama vidole hivi viwili. Bimaana vidole hivi viwili maana yake ni kwamba huwa haviachani, ndio maana yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenye kumlisha yatima peponi ni kwamba hawachani. Unaonaje tukifanya biashara hii Waislamu? Tufanye zoezi hili Waislamu, tufanye kazi hii ambayo ni kazi yenye ujira mkubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kama vile tunasisitiza kila siku ya kwamba kwa sasa hivi hatuna Baitul Mal ambayo tungeweza kuwajalia hao watu ambao wanaosilimu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kuweza kuwajalia au kuwawezesha waweze kujikimu, waweze kujisimamia katika maisha ya sasa hivi. Kwa sasa hivi tuna shughuli hizi ambazo ndio tunaomba tuweze kupelekana pamoja insha Allah, tuweze kufanikisha jambo hili, tuweze kufanikisha zoezi hili ya kuwalisha familia hizi 200, na wallahi Mwenyezi Mungu ataweza kutuongoza na ataweza kutubariki na kutufanyia wepesi katika njia zetu. Jambo lingine Waislamu tulikuwa tunaomba pia ya kwamba kama hivyo mashekhe wamesema ya kwamba zaka ni jambo la muhimu sana, kwa sababu hali yetu pia sisi walimu, pamoja na kwamba tunazungumzia au tunazungumza kuhusu watu wengine, sisi walimu hali yetu inakuwa kwamba ni taabani sana, ni taabani sana. Unakuta kwamba tunaifanya kazi hii kwa nyuma au huko tunakuta kwamba tunazongwa na mambo mengi, hatuna shughuli za kueleweka. Alafu tena pia familia ndizo kama hizi, unakuta kwamba tuna na hii kazi hii ya Mwenyezi Mungu tunatakana tuifanye na tuzunguke sehemu nyingi ili tuweze kuwalingania watu wasiweze au isiwe siku ya Kiyama kusemekana ya kwamba hakuweza kufikishwa au kufikiwa na ujumbe. Kwa hivyo Waislamu tulikuwa tunaomba ya kwamba tuweze kukimbizana na zoezi hili. Hizi siku zimebaki, hizi siku kadhaa.
Ziko hapa mbele. Kwa wale ambao wameweza kufunga leo na kwa wale ambao wataanza kufunga kesho, tuwe katika safari pamoja ya kuweza kuwalisha familia hizi au kuzilisha familia hizi 200 na tuweze kufariki, kwa sababu hizi familia 200 sio kwamba ni wote waliosilimu. Hizi familia 200 ni wale ambao hali yao ni taabani, ni taabani. Mtu anakula sasa hivi hajui baadaye atatoa wapi riski, na wengine utakuta kwamba shughuli zao za ajira mpaka ni za kubabaisha babaisha, kwa sababu baada ya kusilimu wengine wamefukuzwa katika kazi zao walizokuwa wanafanya, wengine wamefukuzwa manyumbani. Wallahi Waislamu hawa ndugu zetu wana mtihani mkubwa sana ambao unaokabiliana nao. Kwa hivyo tusimame pamoja, tusimame na hawa ndugu zetu, tusimame na hawa ndugu zetu ili waweze kupata pia imani, waweze kupata nyayo zao ziweze kudhibiti vizuri katika imani, na vile vile waweze kuipenda dini hii, waweze kuiamini dini hii, na vile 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 waweze kuwa na msimamo katika dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huwa tunasema wakati wote ya kwamba hii kazi katika kazi zote za dawa Waislamu, kazi ambayo inafaa kazi kwanza kabisa kugharamikiwa kwa njia yoyote, hii kazi ambayo tunaoifanya ndio kazi ambayo mitume wote waliweza kuifanya. Hii ndio kazi ya dawa ambayo ndio kazi ya dawa mama ambayo mitume wote waliweza kuifanya, na maswahaba wote ni wakusilimu. Kama mtume hakuweza kuwalingania, hangeweza kuwalingania, Uislamu hatungefikia au ungetufikia hapa tulipoweza kufikia mpaka sasa hivi duniani. Kwa hivyo tunaomba Uislamu tuendelee na safari hii, na hii safari inakuwa kwamba ni muhimu sana. Alafu tena pia jambo la pili, stara ni za muhimu sana kwa wale ambao wengine wasilimu hali yao inakuwa ni iko chini. Unakuta kwamba hawana stara, hususan watoto wa kike hawana hijab, hawana jalabib, hawana baibui. Unakuta kwamba inakuwa kwamba ni mtihani sana kwetu sisi, na unakuta kwamba kugharamika kwa mara moja kutoa unakuwa kwamba ni vigumu sana kuweza kupata idadi hiyo ya kuweza kugharamikia yale mavazi ya stara. Kwa hivyo tunaomba pia wale ambao waliokuwa na hali hiyo, wana nguo nyingi, wana mavazi mengi ya kuweza kunini, waweze kuyatoa ili tuweze kuyapeleka kwa wahusika au waliosilimu, na pia kuna wakati inafika tunawapeleka kwa mayatima. Kwa hivyo tunaombeni kwa heshima na mtoe, mkitoa mtoe kitu kizuri. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba hamtofikiwa na wema mpaka mtoe kile ambacho mnachokipenda. Kwa hivyo tutoe Waislamu kile ambacho mnachokipenda, na tunapigania pamoja ili tuweze kuipata pepo hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuweze kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya mwisho katika mto wa Haudh wa Kauthar. Itakuwa ni bora zaidi Waislamu tuweze kufanya zoezi hili. Na jambo la mwisho la kuweza kumalizia ni kwamba hizi siku Waislamu ni siku za muhimu sana, na huu mwezi ambao tumetoka ulikuwa ni mwezi wa kutoa, na mwezi hii huu tuzidishe kutoa zaidi Waislamu, tuzidishe zaidi zaidi zaidi, ili kuzidisha imani zaidi na zaidi Waislamu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa afwan minkum jamia inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, all glory be to Allah. Peace and blessing be upon his final and noble messenger, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This is the first day of the month of Ramadan. There are some who fasted today, started fasting today, and some will start fasting tomorrow. And as we are heading this month of Ramadan, I told you earlier that we have families which are very much in need of food so that they can be able to make their fasting without any hindrance. Right now, as I understand from our fellow teachers, is that we have only food for 20 people only. That's what we have. 20 families. We have only food for 20 families. And we say that one family is going to cost you only $100. Just for one family, $100. That $100, if you try to subdivide that money, you know, there is white flour, there is rice, there is cooking oil, there is sugar, there is unga, and et cetera, et cetera, et cetera. So when you count that money, that one, we arrange that it is going to cater the whole month of Ramadan. And you know, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Used to be very generous during the holy month of Ramadan. Is the month the Prophet used to be so much generous. He used to give a lot. Yeah? He used to check for the orphans, the child, the orphans, the women who have no husband, have their husband, they are normal, and other things. So the Prophet was very, that is what the Prophet did, yeah, is to us. He was teaching us how to be generous. Yeah? We should be generous. We should emulate our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, brothers and sisters, we said we have 220 families. We have a very long way to go because we need another food for 180 people. And I think if we try our best, even if we get 100, it will be okay, because maybe that is the way. What I can say that on behalf of Salim Daawah, all the brothers who had been and sisters who had been with us since we started this noble cause of Dawa, we pray to Allah so that it will make you and your family finish this the whole of Ramadan, and Allah to forgive you, eh? And Allah will give us Jannah, all of us, all Muslims. Yeah? We are hoping to get Jannah from Allah subhanahu wa ta'ala, and we are hoping to fast this month until to the end. So, brothers and sisters, please donate generously. This is the noble month. This is the month you get a lot of ajr. You get of ajri during this month. So we will be together and we will be talking to you at least every day so that we see how far we have gone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wananiita Salim.
Mimi wananiita Ezra.
Ezron, Muislamu Kristo?
Mkristo.
Asante sana. Ainjika swali tulisikie.
So swali yangu ni hii Uislamu ilianzishwa na nani na ulianza mwaka gani?
Asante sana. Uislamu ilianzishwa na nani na ilianza mwaka gani? Kwa mwaka sijui. Lakini mwenye alianzisha Uislamu ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Kwa sababu alipomuumba mwanadamu wa kwanza Nabii Adam alayhi salam alimpa Uislamu. Adam alipatiwa Uislamu. Qur'ani 2:213. Muonyeshe kaketu aone. Adam kiumbe wa kwanza, hatujaambiwa ameumbwa mwaka gani, mwezi gani, hatukuelezwa. Lakini Adam alikuwa ni Muislamu wa kwanza. Aliyempa Uislamu ni Mungu. So alianzisha Uislamu ni Mwenyezi Mungu, akampatia kiumbe cha kwanza ambao ni Adam. Sikiza habari.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Fuatilia vizuri, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. So Adam ndio amekuja na hii dini ya haki ambayo hatujaelezwa ni gani hii dini ya haki ambayo Nabii Adam amekuja nayo. 10:19 kwanza.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hivyo hii dini ya haki hata wewe hujaijua ni gani?
Sijajua, ndio nataka tuangalie ni gani ambayo Adam amekuja nayo. 10:19 Qur'an.
Ngoja kwanza, haijasemekana na ni Uislamu.
Ndio tunataka tujue kama itasema, si ndio tunaikagua? 10:19 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam,
Wala watu hawakuwa huko wakati wa Nabii Adam,
ila kundi moja, wote wanafuata dini ya haki.
Wote walikuwa wanafuata dini ya haki wakati wa Nabii Adam. Hii dini ya haki ni gani? 3:19 Qur'an. Tuijue sasa dini ya haki.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ala, kumbe hii dini ya haki ambayo Adam aliambiwa afuate, tunaambiwa hii dini ya haki ni Uislamu.
Uislamu maana yake nini?
Uislamu maana yake nini? Qur'ani 3:64. Uislamu maana yake nini? Pole pole. Maana yake anataka kujua huu Uislamu maana yake nini? Asajua Uislamu alianzisha ni Mungu akampatia Nabii Adam alayhi salam. Sasa hii Uislamu maana yake nini?
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu mwalimu wangu.
Teremka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, Ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
tupe vitu, Naam, Asante. Au Tupe vitu.
Wakikigeuka semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, yaani tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Maana ya Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Ndio wanaambiwa semeni sisi ni Waislamu, maana yake tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. So ukisikia mtu anakwambia mimi ni Muislamu, maana yake yuko chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu, anaongozwa na sheria ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Haya, hii Uislamu inafundisha mtu akikufa kuna kufufuka ama mtu akikufa anaenda hivyo?
Asante sana, swali nzuri sana. Je, Uislamu inafundisha mtu akifa kuna kufufuka? Si ndio swali yake tena nzuri mno.
Swali hilo.
39 enda 78.
Tuanze 68 mwalimu.
Ama 68, tupe vitu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na litapigwa baragumu, watoke roho waliomo mbinguni na waliomo ardhini, ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Asante. Tupe vitu.
Tena litapigwa mara nyingine, hapo watafufuka wote, wanatazama nini kitatokea.
Tunaambiwa kutapigwa baragumu, maanake tarumbeta itapigwa baragumu. Ikipigwa wanafufuka viumbe vyote waliokufa, wawe yani wanachomoka kwa ardhi kama cha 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 kama mishale hivi, watu wanatoka katika ardhi, kisha wanaangalia, wanaulizana nini kimetokea kwa leo, kwa sababu mtu alikufa miaka milioni anafufuliwa hiyo siku tena, itapigwa hii baragumu moja pia watu wanafufuka. So Muislamu lazima kuamini kufufuka, yeah. Tunafufuka kisha tunalipwa, wakwenda motoni wanaenda motoni, wakwenda paradiso wanaenda paradiso, kwa sababu Muislamu tunaamini kuna moto wa Jahannam na tunaamini kuna pepo, maana yake kuna paradise. Yeah.
Haya, tumefika mahali tumepata kuwa Uislamu ndio ilipewa Adamu.
Yeah. Nabii Adam alayhi salam alikuwa ni Muislamu ndugu yetu.
Yeah.
Yeah.
Nayo huyu jamaa anaitwa Muhammad anatokelezea wapi na hii dini? What is the relationship between Muhammad and Islam?
Asante sana. Relationship ya Muhammad na Uislamu ni kwamba Muhammad 33 40 Quran. Msikize.
33:40 Al-Karim.
Asante.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu. Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Tupe vitu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhammadi sallallahu alaihi wasallam si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume, na mwisho wa mitume.
Kumbe huyu Muhammad yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndio mwisho wa mitume. So relation yake na Uislamu ni kwamba yeye ndio mtume wa Kiislamu aliyekuja wa mwisho. Baada yake hakuna nabii mwingine anayekuja katika ardhi. Ndiye amefunga chapter ya manabii. Alianzisha ni Nabii Adam alayhi salamu, amepewa na Mungu, na mwisho wa manabii ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ndio umma wa mwisho. Baada ya umma huu hakuna umma mwingine, kiama kinasimama.
Kwa hivyo unajaribu kueleza kuwa baada ya Adam kufa ni Muhammad alichukua hii ushukani ya Uislamu.
Baada ya Adam kufa kuna manabii waliofuatia Nabii Adam
kama nani na nani?
42:13 Qur'an.
42:13.
Tumpe vizuri silsila ya manabii namna ilivyokuja na namna walivyokuja wakiwa Waislamu. Pole pole.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu.
Atupe vitu. Kwanza hii Uislamu ndio Nuhu alipatiwa. So Adam alipoondoka kuna Nuhu walikuja ambao ni wajukuu, na nyinyi mnamuita Noa. Unaona, anaitwa Nabii Nuh alayhi salam, ambao alijenga safina watu wakabebwa na maji. Unamkumbuka huyo? Ndio alikuja. Sikiza habari.
Na tuliokufunulia wewe,
Na tuliokufunulia wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupe vitu.
Na tuliohusia Ibrahimu.
Tena Ibrahimu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu.
Mwenyezi Mungu anatuambia makana Ibrahimu yahudiyan wala nasrania walakin kana hanifa muslima. Yani huyu Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, lakini huyu Ibrahimu alikuwa ni Muislamu tena muongofu kabisa, na ndio tunaambiwa fuateni mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Tupe vitu baba Ibrahimu pia
Tuliohusia Ibrahimu na Musa
na Musa alayhi salam alikuwa ni Muislamu ndugu yetu Musa, na Haruni ndugu yake walikuwa ni Waislamu ndugu zetu hawa. Sikiza habari.
na Yesu,
Na Yesu pia alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, anaitwa Isa ibn Maryam, alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Na ule kaka ningempata angekuwa ni mzuri zaidi, angesilimu leo. Tupe vitu.
Kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Yaani hawa manabii wote walikuja na dini moja ya Uislamu. Hakuna nabii aliyekuja nje ya Uislamu. Isa ambao ni Yesu alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, Nabii Yahya alikuwa ni Muislamu, manabii wote walikuwa ni Waislamu. Hakuna nabii Mungu angetuma akuje na dini nyingine apart from Islam. Wote walikuwa ni Waislamu. Sasa nabii aliyefunga chapter anaitwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Another question
Bring that question.
up to that point. What is the okay. Yesu alikuja aje? Alitoka aje Uislamu na akaja kuwa Mkristo kwa hii dini ya Ukristo?
Yesu katika maisha yake hajai kuwa Mkristo. Yesu katika maisha yake hajaingia kanisa. Yesu katika maisha yake hajai watambua watu wanajiitwa Wakristo. Yesu alizaliwa ni Muislamu, kazaliwa na Mariam. Tena Mariam alikuwa akienda msikitini na ameondoka duniani amepaa akiwa ni Muislamu. Ukristo umekuja juzi na watu, kijana mmoja akijulikana kama Paulo ambao ni Mrumi, ndiye ameleta Ukristo duniani, na alikuwa inaitwa Paulinity, wakabadilisha kwa ajili ya kuwakoroga watu wakaita Christianity. Imekuja na Paulo. That's why the headquarter ya Ukristo huwezi ipata kwa Yesu Jerusalem alipozaliwa Nabii Isa ibn Maryam. Jerusalem unapata ni msikiti unaitwa Masjid Al-Aqsa, ndio iko pale. Msikiti ambao Nabii Isa ibn Maryam alikuwa akienda kuswali, Yesu alikuwa akienda kuswali. So Yesu na relationship ya Ukristo hamna kabisa
Na sasa Paulo alikuja aje? Umesema Paulo ndiye alikuja na dini ya Ukristo.
kabisa, na ndio baba yenu katika Ukristo.
Nayo Yesu alitoa wapi? Juu hii ukisoma Gospels, the first four chapters of the Gospel, it talks about Jesus Christ. Are you getting that? Now, when you come to the book of nini, vitabu vya Paulo, we call them Pauline epistles. Hizo ndio vitabu yenye Paulo alichapisha. Alafu hizi zingine ya Mathayo, Yohana, Luka na Mariko, au tunaona wanaongea sana kuhusu Yesu Kristo, na wewe unasema Yesu hakuwa Mkristo.
Hakuwa Mkristo kwa sababu hatuna andiko yoyote inayosema Yesu alikuwa Mkristo, wala katika Biblia hakuna andiko yoyote inasema Christianity is a religion.
Hapo bado sijaelewa vizuri.
There isn't.
So Christianity is not a religion.
We don't know because there isn't any verse that's saying Christianity is a religion. We don't have that verse. Maybe we fabricate that verse because there isn't.
Okay, what is religion? What is religion?
Religion is the way to go to your creator. It's a way that God himself created that way. Yeah.
The way of going to the creator is what is called religion.
Yeah. Religion, yeah.
So Uislamu is
Ni njia ya kuenda kwa Mwenyezi Mungu. 626 Qur'ani, tupe vitu kwanza.
religion.
Hii ni religion Islam.
Before that, what
But Christianity, we don't know if it's a religion because we don't have any verse that's saying Christianity is a religion.
according to me, according to you, yes,
According to you, not according to the scripture. So according to you,
it is according to the scripture because, are you getting that? Because the Bible itself is compiled by people who are inspired by God. Are you getting that? So that just that is enough to make it a religion.
I don't have any problem with that. Before I go with, do you have any verse that say Christianity is a religion? Do you have that verse?
Yeah. Let's put it aside. What is the
Oh, so we put it aside because we don't have any verse.
we are coming there. We are coming there now. What is the relationship between the Old Testament and the Quran?
Hiyo nitakuja baadaye. Kwanza tumalizane na hii. Tumalizane na hii kwa sababu naona kuna mahali unataka kuruka. Tupe vitu. Si 126.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu Ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
So Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Tena tunaambiwa ni dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Lakini Christianity tunaambiwa alianzisha, ambao ni baba yao ni huyu
Kwa hivyo
4:15 kama sijakosea, Wakorinto wa kwanza.
Wakorintho
Tupe kwanza vitu, sikiza.
Oh, inasema mwalimu wangu,
Tupe vitu baba, pole pole tu.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Ijapokuwa sasa Paulo ndiye anasema ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
walakini hamna baba wengi.
anasema nyinyi wa Kristo hamna baba wengi, baba yenu ni mmoja. Ni nani huyo baba yenu?
Maana mimi
Maana mimi Paulo.
ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Kumbe Paulo ndio baba ye.
ni baba yetu kwa sababu yeye ndio alituzaa kwa njia ya Ukristo.
Bas. Bas. So Yesu hawezi kuwa baba yenu kwa sababu Yesu hakuwazaa katika Ukristo, lakini aliyewazaa katika Kristo ni Paulo.
Haya, ngoja ngoja, tuende tu kwa utaratibu. Alituzaa katika Ukristo.
Yeah.
Hii Ukristo ni nini?
Hii Ukristo ni nini?
Kama unakataa, kama unasema nani Paulo ndio baba yetu, eh? Kumaanisha kulingana na wewe utambui Ukristo.
Si ati sitambui. Wewe umeuliza sasa hii Ukristo nini? Nipe primanto hapo.
Ni nini?
Tuangalie waandishi wa Biblia wanasema hii Ukristo ni nini?
What is Christianity?
Si tunakupa polepole. 3:17 kitabu cha Wagalatia. Tumsaidie kaketu au nipigie commentary. Pate vizuri.
3:17 mwalimu wangu.
3:17 nipe commentary tuangalie huu Kristo ni nini haswa. Najua sijaandika. Sikiza habari. Na uangalie commentary tu, hii commentary muonyeshe.
Tupige kwa inasema Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli bila kuwadai kushika Taurati.
Asante.
Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Taurati.
Hey. Hey. Kwa hivyo hey.
Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani kushika Taurati.
So wale commentary wanatuambia Wakristo walijulikana kama wa,
Hebu rudia.
rudia pole pole hapa.
Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli bila kuwadai kushika Taurati. Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Taurati.
Kwa hivyo
Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani kushika Taurati.
kumbe Biblia ilikuwa inatambua Wakristo ni wapaga.
Hiyo ni misinterpretation.
Oh, so hawa ngoja na,
The right interpretation ni kuwa
so hii imeandikwa sasa.
imeandikwa.
Hiyo yako right interpretation iliandikwa wapi? Because hii ambayo umesema ni wrong iliandikwa. So tuko na bahati iliandikwa.
Okay.
Sasa yako ambayo ni best iliandikwa kwa kitabu gani? Tuisome.
Hebu rudia once. Rudia ya mwisho.
Sikia.
Wewe ndio usome.
Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli bila kuwadai kushika Taurati. Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Taurati. Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani kushika Taurati.
Haya, uokovu ni nini?
Wokovu nitakuja kwa sababu wewe you are dodging some questions. You are dodging some question because no.
Sidoji, I'm not dodging, I'm not dodging any question.
Tumalize swali ya kwanza tukuje wokovu ni nini? Wokovu utakuja, usiwe na wasiwasi. Sijui kama umeokoka, sijui kama umeokoka.
Kwa hivyo
Kulingana na Wayahudi,
kulingana na venye naielewa hiyo kanuni ni kuwa au mababu ya Wayahudi walikuwa wanataka watu ukitaka kuokolewa lazima kuna kanuni ungezifuata.
asante, wakawashurutisha Wakristo wapaga.
Wapagani
So Wakristo zama hizo walikuwa wanajulikana ni wapaga.
ni wapagani kumaanisha au hebu ngoja usiweke maneno kwa mdomo yangu.
Asante. Wala sijaweka.
Kwanza inafaa tuelewe wapagani ni akina nani.
Naipima sana. Wapagani ni watu ambao kwanza hawana Mungu kwa sababu paganism.
Hawana Mungu.
Hawana kitabu, hawana dini, hawana mtume.
Hawana kitabu, hawana dini, hao ndio wanaitwa wapagani hao.
Sasa umesikia hadi hapo, kumaanisha wale mababu Walikuwa wanataka Wakristo wawe kama wapagani.
Hawakuwa wanataka Wakristo wawe kama wapagani.
Wale
Hebu rudia hii Kiswahili.
Tayari walikuwa ni wapagani, si kwamba walikuwa wanatakikana wawe tayari ni wapagani.
Usibadilishe. Hebu sikiza hii Kiswahili.
Sasa Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli bila kuwadai kushika Taurati.
Wewe, hebu
Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Taurati.
Asante.
Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani.
Wakristo wapagani, kumaanisha hawa hawakuwa Wakristo, walikuwa wanajifanya ni Wakristo, lakini kwa sababu gani nakwambia
Sasa wapi walikuwa wanajifanya? Do you have that your statement ya kusema walikuwa wanajifanya? Unajua makosa ya ndio nakwambia makosa yenu huwa mnataka kuongeza vitabu maneno ambayo haiko.
na naichukua hivyo kulingana na venye umesema, kulingana na venye
Maneno iko right, iko direct, lakini wewe unataka kuongeza ili ikufeve.
kulingana na si hivyo, kulingana na venye umesema ya kuwa wapagani ni wale watu wenye hawana Mungu, hawana vitabu, hawana kitabu sawa.
Sio vile amesema, vile hapa kumesema, hajasema yeye.
Lakini Ukristo tunaona ni wale watu wanafuata Kristo.
Sasa wacha tuache hii, tuache hii, tuache hii, tuache hii, tuseme basi hao Wayahudi walisema hivyo. Ukristo ni nini?
Ukristo ni kufuata kanuni na sheria za Yesu Kristo.
So Ukristo sio dini.
Kwa hivyo ni pia ni dini italingana
Angalia tu, sio kulingana. Wapi katika vitabu? No, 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 no.
kwa sababu gani? Ngoja tuende tu taratibu, tuende tu taratibu, tuende tu taratibu.
Angalia tusaidie. Ndio naenda taratibu. Nataka unisaidie. Ndio naenda taratibu.
Nimesema ni kufuata sheria za Yesu Kristo, sawa?
Ukristo ni Asante, wacha tuende hivyo. Sasa tupe evidence mahali popote inasema Ukristo ni kufuata sheria za Yesu.
Okay, hiyo hatuwezi pata, hatuwezi pata kwa Biblia, lakini ni kama vile
Wapi imeandikwa? Oh, haiko.
Ni stori za ajabu hii.
ni si za jaba, ni kama vile Uislamu pia ziko na kanuni zake na sheria.
Kanuni za Uislamu ziko kwa Qur'ani. Waislamu kanuni yao wanaambiwa wafanye nini? Qur'ani 2:136. Kanuni ya Uislamu iko. Tulia nikupe, tulia kwanza. Kuwa mpole.
Natolea. Alafu nataka tungoje pale.
Nataka nikupe, alafu na wewe unipe kanuni za Wakristo.
Kuna swali niliuliza na
Ya wokovu na kujibu.
hiyo pia hujanijibu, na ile ya relationship between Islam and the Old Testament, Quran and the Old Testament.
Na kujibu ya wokovu sahi. Na kujibu saa hizo mbili. Wacha nimalize hii usikie kanuni za Uislamu.
Mbili.
136.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manaswara,
Asante. Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu, tuwaambie Mayahudi na Manasara, tuwaambie nini?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Hey. So Waislamu tunaambiwa tuseme tumemwamini Mwenyezi Mungu. Kwanza imetajwa Waislamu tuseme tunamwamini Mwenyezi Mungu.
Si hata sisi tumeamini Mwenyezi Mungu,
Kuna mahali imeandikwa Wakristo wamemwamini Mwenyezi Mungu?
tumeamini Mwenyezi Mungu kwa sababu okay, kanuni za Mwenyezi Mungu ni kama gani yenye unaona Waislamu wanafuata na Wakristo hawafuati.
Andiko tupe,
Hiyo nitakuja. Ndio nilikuwa nauliza, do you have any verse that say Wakristo wanamwamini Mwenyezi Mungu?
tupe andiko, Biblia unayo,
Iko
Kama hiyo Uislamu venye inasema Waislamu wamwamini Mwenyezi Mungu.
kwa Biblia, but due to time factor research siwezi fanya sahihi juu watu ni wengi, overnight or any other day.
Utafanya lini? Utafanya lini research? So tomorrow utakuwa nayo.
But the reality is Ukristo ni dini ya Mungu na sisi Wakristo ni wacha Mungu.
So wakati umesema hayo maneno, unasema kwa kinywa chako kwa sababu hayako katika any evidence ambayo tunaweza proof kwa mtu yoyote. Ima mtu akija atuulize haya maneno mlitoa wapi, hatuna any evidence ya kumpa, si ndio?
Okay.
We don't have. Kwa sababu hatuna any verse.
Iko, but you cannot confuse me
Oh, so uko na hiyo verse.
umeificha.
Sija confuse.
because I have not mastered the verse at the moment.
Utaleta lini? Kesho?
But the reality is the reality is Ukristo ni dini ya Mungu.
No, utaleta kesho. Nataka ahadi, nataka ahadi ambao utaleta kesho hiyo andiko.
Taenda kesho, tutaenda kazi, labda kama tutapatana Saturday.
Kesho kutwa. Hakuna shida, ama Sunday. Inshallah. Basi wewe ukija Sunday njoo na hiyo. Pili, Uislamu na Old Testament haina any relation. Uislamu iko na relationship na kitabu hiki na hiki, Qur'ani 2:121.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Tu kwa mpole, kwa mpole.
Sababu gani?
Sisi hatuna any relationship na Old Testament, lakini Uislamu una relationship na vitabu hivi. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wale katika ahli kitab
Wale katika Ahlul Kitab,
tuliowapa kitabu
Taurati ndio iko na relationship na Waislamu, kwa sababu watu wa Taurati walikuwa ni Waislamu, walikuwa ni kaumu Musa, watu wa Nabii Musa alayhi salam walikuwa ni Waislamu, tunawapata vizuri. So Taurati iko na relationship na Uislamu. Malizia.
Ngoja kidogo.
Injili,
Kutulia nimalize, wacha nimalize, nitakupa nafasi. Sikiza ya pili.
Injili,
Injili aliyopewa Nabii Isa ibn Maryam ilikuwa na relationship na Uislamu kwa sababu Injili ni maneno ya Mwenyezi Mungu na Isa alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Tupe vitu baba.
Zaburi,
Na Zaburi ya Nabii Daudi alayhi salam iko na relationship na Uislamu. Tena sikia wanaovisoma hizo vitabu wanafanyaje? Tupe vitu.
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile.
Hey, hey.
Hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
So mtu yoyote anayesoma Taurati ya ukweli, Injili ya ukweli na Zaburi ya ukweli anakuwa ni Muislamu. Unanipata vizuri eh? Anakuwa ni Muislamu.
Okay.
Unajua kidogo
Kwa hivyo
kwanza ukiabudu Yesu motoni, huwezi abudu binadamu, unaabudu Mungu.
na huyu Yesu
Ngoja kwanza, unajua nataka nikufunze kitu. Unajua katika soko unapata watu akili yao iko nini? Yesu ukiabudu motoni, kwa sababu Yesu alikuwa akiabudu Mungu, anayefaa kuabudiwa ni Mungu, sio Yesu.
na ukiabudu Muhammad,
Ukiabudu Muhammad motoni, kwa sababu anayefaa kuabudiwa ni Mungu, sio Muhammad. Ukiabudu Musa motoni, anayefaa kuabudiwa sio Musa, ni Mungu. Hawa manabii walikuja kutuambia tuabudu Mungu, sio tuabudu wao manabii. So ukiabudu nabii unakuwa ni mtu wa motoni, kwa sababu nabii mwenyewe alikuwa akiabudu Mungu na anafunza watu kuabudu Mungu. Hata Yesu aliomba Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anafaa kuombwa na kuabudiwa na kila kiumbe. So wewe huwezi badilisha kisha ukaabudu kile kiumbe.
lakini mimi kama Mkristo sijasema naabudu Yesu.
Sio wewe. Si umesikia kuna mtu alikuwa pale anasema anaabudu Yesu.
Naabudu Mungu.
Kumbe wewe mzuri, wewe ni Muislamu kwa mlango ya nyuma. Unaona eh? Ule alikuwa anasema yeye anaabudu Yesu wakati Yesu anaabudu Mungu. Unaona? Sasa wewe tuseme tu mwili ndio Mkristo, lakini roho Muislamu.
Lakini mimi naona
Sasa sisi hatuna any relationship na Old Testament, lakini tuko na relationship na Taurati, Zaburi na Injili. Hizo ndio tuko relationship nazo.
kwa hivyo ile vita yote tunapigana ama hii mafundisho yote tunapigana ni ile ya kupeleka tu kwa Mungu.
Ile mafundisho tunapigana ni kuwatoa watu katika giza kuwapeleka katika nuru. 14 moja.
Kwa hivyo hii nuru ni nani?
Tulia nikuonyeshe.
Si ni Mungu.
Ndio nataka kukuonyesha sasa. 14:1 Qur'an. Tukupe vitu. Unajua ukiuliza tuko hapa. Wewe usiwe na wasiwasi. Na ukumbuke kuna swali lingine ya kuokoka.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hatusazi kitu hapa leo. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Alif Lam Ra. Hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili uwatoe watu katika giza uwapeleke katika nuru.
So Qur'ani ni kitabu kimekuja kuwatoa watu katika giza kuwapeleka katika nuru. Giza gani? Sio giza ya usiku, ni giza ya ujahilia. Watu hawako wanajua, inawatoa katika hiyo giza, inawaleta katika nuru, mwanadamu kujifahamu. Kwa sababu ukiwa Muislamu unajifahamu, unajua leo uko duniani, kesho unaondoka duniani, unaelekea kaburini, tena utafufuliwa, utaenda kulipwa kwa yale uliyoyachuma. So Uislamu inakuweka katika nuru. So Uislamu ndio imekuja kuwaweka watu katika nuru, kujifahamu.
Vile vile hata Ukristo pia ni hivyo tu. Kwa hivyo sasa sijaona ile shida ile vita tunapigana kwa sababu hata
Imekuja kukuweka katika nuru. Hebu niambie Ukristo, ngoja kidogo, nataka tu nifunze.
Ukristo
Hebu niambie Ukristo mtu anafanya ibada namna gani? Unapoingia kwa kanisa unaanza hiyo wapi, unamalizia wapi?
sasa ile shida iko penye tunatofautiana ni kuwa Uislamu kama dini iko na kanuni na sheria zake za kuabudu.
Ndio nauliza, wachana na Uislamu. Ukristo ndio nataka utuelezee Ukristo mtu anaabudu namna gani anapoingia kwa kanisa.
Vile vile
Mimi nimeenda kwa kanisa, ndio huyu mimi.
hii Biblia si ni yako.
Ndio nataka unieleze.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Si wewe ni Mkristo? Si wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Ukienda kanisani unaanza kuabudu vipi?
Hii Biblia si ni yako,
Biblia nimenunua.
umenunua na hujaisoma.
Nimesoma soma kidogo.
Sasa kenye ungefanya soma yote, utajua kenye Ukristo wanafanya.
Sasa wewe umesoma? Wewe umesoma? Kaja wewe umesoma?
Kwa sababu wenye tunafanya Yeah, naisoma na venye naisoma na venye naabudu Mungu yangu, venye naabudu Mungu
Wewe umesoma? Wewe umesoma. Asante. Kama umesoma, ngoja kidogo. Kama umesoma ni siri. Ni siri.
Toboa siri, toboa siri kaka.
si siri, si siri.
Unaabudu vipi? Tuonyeshe.
Si lazima nionyeshe hapa.
Sasa watu watajua lini?
Sio unaficha kama baba.
Kwa mfano, sisi hatuna nini katika mafunzo.
Ngoja, Wakristo wote kama hapa baadhi yetu kuna Mkristo
Sina haja na hao, na haja na wewe.
anajua venye tunaabudu.
Sasa mimi sijui, nataka unifunze.
So si lazima nilale hapa chini ndio hata hao wajue.
Kwani mnaabudu mkiwa mmelala?
Unapenda usingizi jamaa.
Sijasema hivyo.
Mimi nilikuwa nataka hivi, kwa mfano, Waislamu tunafanya ibada hivi 22:77 Quran. Very simple.
Kumbe ni usingizi mnaendaga huko.
Kumbe ni kitu mnaficha.
Hakuna. Wewe unajua.
Wewe ungeniambia ibada yetu tunaanza hapa tunamalizia hapa, because ndio tunafunzana ili mtu ajue.
Kama kuna Mkristo hapa anajua venye tunaabudu.
Awachana Mkristo, ni wewe naomba utueleze, mimi sijui ndio unielezee.
Anajua. Sasa
Sikiza habari.
Mmefanya nyumba ya Mungu kuwa gesti.
ukitaka kujua
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, salini, rukuni
Enyi mliamini, salini. Sisi katika msikiti tunarukuu namna hivi, Allahu Akbar, tunarukuu namna hivi, ehe, na tunasujudu.
na sujuduni
Maana yake tunapeleka nyuso zetu mpaka chini, tunasujudu namna hivi, teremka vitu.
na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Na hapo ambapo tunasujudu tunaambiwa ndio tunamwabudu Mola wetu. So tukiingia msikiti lazima tusujudu, tukimaliza ndio tunatoka. So ibada ya Kiislamu inachukua almost 7 minutes tunamaliza. Very simple.
almost 7 minutes na umemaliza.
Na ukiingia kuna kitu inaitwa kutawadha. Unatawadha mikono, uso, mdomo na kichwa, unamalizia na miguu, unaingia sasa unafanya ibada yako, unamaliza, unatoka. Very simple. Sasa mimi nauliza in a simple way, utusaidie. Wewe kwa sababu hiyo miaka yote wewe ni Mkristo, ukiingia kwa kanisa mnafanya ibada, mnaianza wapi, unamalizia wapi?
We kenye ungefanya, kenye unaweza fanya, unaweza ruka pande ile ukuje Ukristo ndio ujue venye tunafanya.
Oh, so Wakristo hawezi funza mtu yoyote kwa sababu ni kitu ya siri.
Kwa sababu ngoja nimalize, si siri. Kwa sababu Ukristo na Uislamu venye umeeleza vizuri, naona tu sisi hii njia ni njia tu moja ya kupeleka kwa Mungu. Na kama ni ya kutupeleka kwa Mungu, we abudu venye unaabudu, mimi ni abudu venye mimi naabudu, tukutane kwa Mungu, shida iko wapi?
Sasa itakuwaje njia moja? Oh. So katika Ukristo mtu anaabudu anavyotaka kuabudu, sio ati kuna sheria iko katika ibada.
Ukiamua kulala unalala.
Ukiamua kulala unalala, ndio ungenijibu tu.
Ya, kama hiyo ya
Ukiamua kuketi chini unaketi chini, ukiamua kukimbia unakimbia, ukiamua oh baba kurinaye want a carrier with a cuter, huyo haina shida as long as
unakimbia ya haina shida, so long as Mungu atasikiza maombi yako, na siku ya mwisho kama utafika kwa Mungu, kama siku ya mwisho itakuwa tufike kwa Mungu, tukutane pale, tusalimiane, tukule pamoja, tuzidi kuabudu huyu Mungu huko juu.
Oh, so kwa Mungu tunaenda tukakule pamoja eh?
Shida iko wapi? Si tutakula pamoja? Kama Mungu amekuumba na ameniumba, mbona tutakula pamoja?
Ametayarisha ni ugali tutakula ama ni omena?
Mungu mwenyewe anajua chakula cha roho. Yeah.
Ah, cha roho cha mwili.
Cha roho. Juu wewe ukifa saa hii, hii mwili utaenda nayo, si unazikwa?
Oh, hakuna cha mwili. Ah, mwili nikikufa mimi nitafufuliwa, nitapewa mwili, nitakuwa na mwili.
Okay.
So nikienda kule mimi nakula kimwili, sio kiroho, kwa sababu roho haina mdomo ya kula.
Hakuna shida, hakuna shida.
Sasa wewe unakula kiroho kivipi?
Hata unaona hata hiyo sauti inatoka, hiyo ni roho iko kwa hii mwili.
Roho kwani iko na mdomo wa kula?
Hiyo ni roho iko kwa hii mwili.
Wala sikatai, lakini mimi sijaona mahali watu wanakula kiroho ama wanatembea kiroho. Unanipata vizuri eh? Lakini ni saa kufahamu. Angalia kakangu, ni saa kufahamu vizuri, na kwa sababu sitaki nikupeleke kwa kona.
Tungoje.
Uko na swali lingine ya ziada? Kwanza, kuokoka hakuna hapa duniani. Kuokoka ni siku ya mwisho, tunaokolewa kutokana na moto wa Jahannam, tunaingia peponi. Qur'ani 2:21. Tumalizie na hiyo, tuchukue swali lingine. Sasa kaka kasaelewa, mimi nimemuelewa vizuri sana.
Ashaelewa, ashaelewa huyu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Ili tupate kuokoka siku ya mwisho ndio tunaokolewa, tusiingizwe motoni, tunaingizwa katika paradise, itakuwa tumeokoka na moto wa Jahannam.
Haya, swali yangu ya mwisho nikiondoka mtu mwingine akuje.
So karibu sana. Lete hiyo ya mwisho, lete hiyo ya mwisho.
Muislamu akifa anazikwa, kwa nini anazikwa kwa hiyo siku, hiyo tu siku, Na kwa nini viungo za mwili zake nimesikia zinatolewa? Ni kwa nini? Ama hazitolewi?
Asante sana. Asante sana. Kwanza kusema Muislamu anatolewa utumbo, vitu ya tumbo, hiyo ni uongo na propaganda.
Yeah.
Hakuna kitu kama hiyo. Na mtu akifa rika yako ukiona, enda ushuhudie uone, hakuna kitu inatolewa tena. Muislamu anaoshwa kwa utaratibu, kumwagiliwa maji polepole, anageuzwa, anamwagiliwa maji polepole, alafu anakafiniwa, anaenda anazikwa. Anazikwa siku hiyo hiyo kwa sababu ni amri ya Mungu. Mungu ndiye aliamrisha mtu akifa azikwe, sio kuwekwa, kwa sababu mwili wa binadamu inaoza. Leo ukiwekwa siku mbili unanuka, hata sijui watu wataweza kupitia pale. Ikifika siku tatu utakuwa unanuka vibaya sana. That's why mtu akifa anazikwa wakati bado ako fresh, hajaanza kunuka, kutoa harufu.
Na ukishakufa kuna kazi nyingine.
Na ukishakufa hakuna kazi nyingine umebakisha hapa duniani, kuzikwa tu. Hata ukiwekwa mwezi 3 utazikwa tu. Hata ukiwekwa mwaka moja utazikwa tu. So hakuna haja ya gharama kubwa ati unaweka milioni 2 ya kuzika mtu amekufa, hakuna. So Uislamu kuzika mtu inachukua gharama ndogo sana, tena ni sheria ya Mungu, tena ni mambo matatu ambayo yanafaa kufanyiwa dharura. Ya kwanza, mtu akifa anafaa azikwe kwa haraka. Ya pili, mtu akitaka kuoa wanaozeshwa. Ya tatu ni ya kwanza mtu akifa anazikwa haraka. Ya pili ni mtu akitaka kuwa Muislamu anatamkishwa shahada haraka, yani anakuwa Muislamu haraka. Ya tatu ni mtu akitaka kuoa wanaozeshwa haraka, wasije wakazini wakaleta dhambi, kwa sababu zinaa inaleta ufukara katika ardhi na maradhi mingi sana. Ndio hivyo. So karibu sana katika Uislamu wakati wowote sisi tunakukaribisha katika Uislamu, tena dini mzuri, huo unamwabudu Mwenyezi Mungu bila wasiwasi.
Tuzidi kufundishana.
Karibu sana. Aya, naita Salim
Naitwa Rogers.
Rogers, asante sana Rogers. Muislamu hivi Rogers ama?
Mimi Mkristo.
Ah, we Mkristo kumbe Rogers. Asante sana, ubarikiwe Rogers. Hebu tuwekee kwa takwimu maswali ambayo labda umekuja nayo kwa leo, tujibu moja baada ya nyingine pole pole, tena tunasemanga mpola mpola.
Mimi niko na swali moja.
Moja peke yake.
Moja tu.
Aiyaiyaiya. Injika tulisikie.
Hivyo venye umesema vile mnainama mkiguzisha kichwa chini.
Tunaguzisha uso hapa, yote inagusa chini.
So hiyo mna acknowledge nani? Hiyo tu kuinama kuguzisha kichwa chini, mna acknowledge Mungu ama mna acknowledge Yesu wenu, kama vile sisi mwokozi wetu ni Yesu Kristo? Sasa nyinyi tulikuwa tumesikia mambo na Mohammed. So mna acknowledge Mohammed mkiguzisha kichwa chini ama mna acknowledge Mungu?
Hapana, hii tunafanya kwa sababu ni sheria ya Mungu. Alitueleza wakati tunamwabudu lazima tupeleke uso chini. Ni sheria ya Mungu tunatimiza, sio kwa acknowledge Muhammad ama kwa acknowledge nani. Ni sheria ya Mungu ambao tunatimiza. Yeah. Mungu ndiye ametupa hiyo sheria. Wakati tunafanya ibada tupeleke uso wetu chini. Hata Muhammad alikuwa akipeleka uso wake chini. 48:29 Qur'ani. Sikiza vitu. 29:48 Qur'ani. Muhammad mwenyewe alikuwa akipeleka uso chini. 48:29 wewe. Aya isije ikapotea. Muhammad Rasulullah waladhina mahu.
48:29 Al-Karim.
Mpe kitu.
Anasema Mwenyezi Mungu, bismillahir rahmanir rahim. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao, na utawaona wakiinama kwa kurukuu
Asante. Na wenye utawaona, yani Waislamu wote pamoja na mtume wao unawaona wakiinama kwa kurukuu. Hata Muhammad alikuwa akirukuu hivi.
na kusujudu pamoja,
Na walikuwa wanasujudu pamoja. Maana yake Muhammad alikuwa akipeleka uso chini na Waislamu wote wakipeleka uso chini. Teremka baba.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Kumbe kupeleka uso chini tunatafuta fadhila za Mungu na radhi ya Mwenyezi Mungu. Yeah, we are serving the true God. Kupeleka uso chini tunamheshimu Mwenyezi Mungu, tunatafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Teremka tupe vitu.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira adhari ya kusujudu.
Utaona kuna Muislamu alama iko hapa kwa taadhira athari ya kusujudu, kwa sababu anawekesha uso wake chini kila wakati. Malizia.
Huu ndio mfano wao katika Taurati
Kumbe katika Taurati Waislamu walikuwa wanapeleka uso wao chini. Malizia.
na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
Na kumbe hata Injili Waislamu walikuwa wakipeleka uso wao chini. Yeah. So hii ilikuwa inafanywa na manabii waliopita, na Muhammad akaja akarudia akaifanya, na Waislamu wakaendelea nayo mpaka leo, alhamdulillah.
Swali ya pili.
Injika tulisikie.
So nyinyi mnaomba Mungu direct, amuombi through Muhammad?
Sisi tunaomba Mungu moja kwa moja, hatupitii kwa Muhammad. Tunamuomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja, tena anatujibu kwa sababu ndiye aliyetuumba. Ya, na kabla hata hatujamuomba anajua nini tunachoenda kumuomba. So sisi tunamuomba Mungu direct. 17:22 Qur'ani. Tumpe vitu kaka. Sisi hatupiti kwa yeyote kumuomba Mwenyezi Mungu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufunza namna ya kumuomba Mungu direct.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Asante.
Usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa kukunusuru.
Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu, na ameagiza kuwafanyia wema mkubwa wazazi.
So Mungu ametuambia tusiabudu yoyote pamoja naye, tumwabudu yeye Mwenyezi Mungu peke yake. So sisi tunajipeleka mbele ya Mungu kwa sababu ndiye aliyetuumba, ndiye anajua uhai wetu, ndiye anajua maisha yetu, tunajipeleka kwake direct, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi alitufunza namna ya kujipeleka kwa Mungu direct. Muombe Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sasa nikuulize Muhammad, sisi kama sisi wa Kristo, sisi tunaamini sisi Yesu alikuja duniani kuosha dhambi zetu. So nyinyi dhambi yenu imeoshwa na Mungu direct ama Muhammad aliosha dhambi zenu ama bado mko na dhambi?
Asante sana, swali nzuri sana. Sisi Waislamu hakuna aliyekuja kuosha dhambi zetu, amna. Kwa sababu angeoshaje dhambi yangu wakati hata sijaifanya? Angeoshaje dhambi kabla hata sijaifanya?
Yeah.
Sisi ukifanya dhambi unaambiwa ufanye hivi, 66:8 Qur'an. Hamna aliyekuja kuosha dhambi yetu. Sisi tunafanya hivi, ukifanya sasa dhambi, kwa sababu ataoshaje wakati hata sijazaliwa mimi? Mimi naulizwa yale nitakayoyafanya, siwezi kuulizwa ya babangu. Kila nafsi itaulizwa kwa yale iliyoyachuma. Yaani wewe ile kitu uliyofanya ndio utaulizwa. Mungu hawezi kukudhurumu ati Mungu akuulize ati Adamu alifanya hivi. Wewe sasa wewe ulikuwako wakati wa Adamu, sasa utaulizwaje? Wewe utaulizwa tangu uzaliwe, umepata akili siku hizi. Ehe, unajua sheria zangu ni hizi, mbona ulikataa kufuata sheria zangu? Mbona ulizini na nimekuambia usizini? Hayo ndio utaulizwa wewe ulioyafanya. Sikiza Qur'an nasemaje? Nikifanya dhambi
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
tupe vitu.
Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli.
Tunaambiwa sisi tukifanya dhambi tunatubu kwa Mungu, kwa sababu tuliyekosea ni Mungu. Tunafaa kuomba msamaha kwa Mungu, tena msamaha wa kweli ya, kwa sababu tuliyekosea ni Mungu, tunaomba msamaha kwa huyo huyo Mungu ya.
Hata sisi tunaomba lakini
Si nyinyi dhambi zenu zilibebwa, nyinyi hamna dhambi.
sisi dhambi zetu tulibebwa.
Sasa wewe unatembeanga huna dhambi?
Kwa hivyo sasa wacha nikuulize, niko na swali.
Kabla hujaniuliza na utauliza tu. Sasa si wewe unatembeanga huna dhambi?
Mimi sina dhambi yoyote.
Wewe huna dhambi yoyote. Waraka wa kwanza wa Petro 1:8. Huyu hana dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8. Huyu hana dhambi. Yaani yeye anatembea ni msafi. Yaani sisi ndio tuna midhambi kwa sababu sisi tunatubu. Kwanza hii mwezi wa Ramadhani tuna wewe una dhambi.
Nakwambia ni
Lakini sikia Biblia inasemaje?
Moja wa Petro
8 wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8. Mpe vitu.
1:8 mwalimu wangu.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Mpe vitu tu pole pole.
Tukisema kwamba hatuna dhambi,
Ukisikia mtu anatembea huku anasema hana dhambi, kama kakangu anasema yeye hana dhambi.
tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu.
Hey, malizia. Hey. Kwamba ukisikia mtu anasema hana dhambi, kwanza hana ukweli. Kwa sababu kila mwanadamu ana dhambi. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana dhambi. Si msafi, ana dhambi, anaenda anateleza leo, unaweza hata kufanya dhambi zingine ambayo hukukusudia. Mwanadamu ana dhambi. So sisi tuna dhambi, ndio unaona tunarudi kwa Mwenyezi Mungu tunamuomba msamaha. So hata wewe una midhambi, usije ukatembea ukasema una dhambi. Biblia inasema ukisema una dhambi wewe ni muongo na ukweli haiko ndani yako, kwa sababu binadamu ni mtu wa kukosea, lakini sisi tumepewa mlango ya kutubu kwa Mungu. Ukifanya dhambi unarudi kwa Mungu na unaacha hayo madhambi.
nitakujibu.
Asante.
Sisi tulizaliwa kwa dhambi.
Mimi kwanza sikuzaliwa kwa dhambi, kwa sababu mtoto hana dhambi.
Mimi Mkristo nilizaliwa na nilitoka kwa lineage ya Adam. Adam alikosea na kwa hivyo sisi wote tukafanywa watenda dhambi. Na ndiyo maana Yesu akatumwa duniani Kwa sababu za dhambi zangu na akazichukua mimi dhambi zangu. Mimi naamini Yesu alichukua dhambi zangu na nikiamini mimi ni righteous, I'm a righteous.
So wewe huna dhambi. So you don't have any sin.
I'm evil continuously, lakini mimi naamini Yesu alichukua dhambi zangu. Kwa hivyo mimi sina.
Ambazo Adamu alifanya, wewe ukabebeshwa, Yesu akabeba. Sasa
Yesu alibeba dhambi zangu.
Lakini mazuri ya mbebaki.
Sasa wacha niko na swali moja, niko na
utaniuliza hiyo swali, narudi kwa Biblia. Je, Mungu mtu anaweza, baba anaweza beba dhambi za mtoto au mtoto akabeba dhambi za baba? Kwa sababu Adam ni baba yetu, tunaweza kubeba dhambi zake. Ezekieli 18:20. Mungu anakataa.
Inasema mwalimu wangu, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Tupe vitu.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake.
Ala, kumbe Biblia inakataa, huwezi kubeba madhambi ya baba yako. Baba yetu ni Adam, hatuwezi kubeba madhambi yake. Sisi tutabebaje wakati sisi, utabebezwaje mzigo ambao wewe mwenyewe hukufanya? Si itakuwa Mungu anakudhulumu.
Baba yako akosea wewe hujafanya.
Yaani baba yako akosee, polisi waje wakuchukue wakupeleke Kamiti, wakati wewe hujafanya kosa yoyote. Yaani wewe uzae mtoto, mtoto akuwe mwizi, badala mtoto apigwe risasi, wewe ukuje upigwe risasi. Kila mtu ataulizwa kwa madhambi yake aliyoyafanya. Huwezi ulizwa kwa dhambi ya mtu mwingine. Malizia baba.
Anaendelea kusema mwalimu wangu, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe, haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Hakuna mtu anabebea mwingine uovu. Na ndio nyinyi mkimaliza kanisa kila wakati nasikianga mkitoka mnasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Si ndio mnasemanga kila wakati?
Tunasema hivyo, lakini
Kwani utabebaje yako na ulibebewa?
mimi nilibebewa dhambi. Acha nikwambie, kwa sababu Yesu si mwanadamu.
Sasa nani gani utabeba tena?
Yesu hakuwa mwanadamu, Yesu ni mwana wa Mungu na alikuwanga spirit. Kwa hivyo alikuwanga na uwezo wa kubeba dhambi zangu. Yesu si mwanadamu, wewe huwezi nibebea dhambi.
Tuende polepole. So Yesu sio mwanadamu.
Yesu si mwanadamu.
Timotheo wa kwanza 2:5, labda Biblia iwe inatudanganya.
Yesu si mwanadamu.
Kwa hivyo
Huyu amesema Yesu si mwanadamu, lakini Biblia inasemaje? Yesu binadamu si binadamu? 2:5 Timotheo. Wacha tuulize.
unaendelea kutuchenga chenga tu.
Timotheo 2:5, tuulize Biblia.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu Kristo Yesu.
Ala, Biblia inasema Yesu ni mwanadamu. Unajua sijaandika, sio mwandiko wangu hii. Ni Biblia inasema Yesu ni mwanadamu.
Usione haya mdogo wangu.
Hebu rudia, naona haya, hebu rudia. Kwa sababu sijaandika Timotheo. Mimi sijaandika kitabu inaitwa Timotheo mie. Hapana. Mimi kosa langu ni moja, kusoma tu. 2:5, sikiza.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu, mwanadamu Kristo Yesu.
Asante. Ala, kumbe Biblia imetuambia Yesu ni mwanadamu. Hivi maiki mbona inazimika?
Imeharibika.
Hii maiki mbona inaharibika wakati inafika kwa Biblia? Sio mimi. Mimi usiwa mambo yangu. Biblia imetuambia Yesu ni mwanadamu. Hii maiki mbona inaharibika? Hii maiki itabidi tutengeneze kama isaanza kuharibika. Sio mimi, ni Biblia ndio imesema Yesu mwanadamu. Sasa wewe uniambie tusiwe tunaiamini Biblia kwa sababu Biblia ndio inasema Yesu mwanadamu na wewe unasema Yesu si binadamu. Sasa tukuamini wewe, tuachane na Biblia. Ai, maiki imeharibika kabisa.
Kwani mdogo wangu ushakuwa bubu?
Ndogo yangu imekuwa kwaje?
Ushakuwa bubu tena mdogo.
Tupe vitu.
Sawa, Yesu, hiyo Biblia nimekubaliana nayo. Yesu
Imesema Yesu ni nani?
mwanadamu.
Asante sana, ubarikiwe sana. So Biblia inasema Yesu mwanadamu na mimi ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu.
Lakini mimi mwanadamu sijakataa.
Sote ni wanadamu na Yesu tumeambiwa pia ni mwanadamu. So lete swali nyingine. Ama uvute unyunyu basi. Vuta unyunyu alafu nini? Brother nikusalimie. Brother. Sikia kama anarusha rusha swali.
Ni Mkristian.
Wewe ni Mkristian? Oh, sio mwinjilisti.
Mimi ni the chosen one.
Wewe ni the chosen one. Si unaona hata chosen one ako huku Jacaranda. Sasa wewe uko huko na chosen one ako hapa. Sasa nyie chosen one wanakuita nani? Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa the servant of God.
Yaani wewe ndio mtumishi wa Mungu.
Jacaranda leo.
Naitwa Isaac.
Isaac, yani
Chosen Githaiga Isaac.
Chosen Githaiga Isaac. Unasikia hiyo nini? Huyu amechaguliwa. Acha sasa nyie mko hapo tu, huyu kachaguliwa huyu. Ehe, tupe vitu, uliza swali.
Mimi nasikianga
Wewe unasikianga?
Nasikianga kwa Waislamu wanaamini ati ukifa ukienda mbinguni utapewa mabikira 9 wanawake, yani utapewa. Nasikianga mnaamini hivyo. Alafu tukikuja mambo ya Christians, sisi tunaamini Yesu Kristo alitoka mbinguni akakuja akazaliwa na Maria kwa mwili wa mwanadamu. Akakuja akakufa na akafufuka. Lakini Muhammad nasikia alikuja akakufa, lakini bado ako kwa kaburi, hajafufuka bado. Lakini Yesu tunaamini alifufuka, hata tukisoma maandiko alifufuka.
Sasa hoja iko wapi? Kwa sababu kwanza aliyekueleza kuwa Waislamu wanaamini wataenda mbinguni ni uongo. Waislamu hatuendi mbinguni. Hiyo ni uongo, alikudanganya. 40 40 Qur'ani.
Mbinguni ni hatari sana huko.
Mbinguni hatuendi kwa sababu ngoja kwanza ndio nakuletea pole pole, usiwe na wasiwasi.
Lakini mnaamini
Pili, aliyekuambia tutapewa bikira 9 ni muongo. Sijapata hiyo andiko. Ati Waislamu watakuja kupewa bikira 9. Kama uko nayo tusaidie. Unajua watu wana propaganda mingi sana kuhusu Uislamu.
Sababu ya chuki ya Uislamu, hawataki watu waingie katika Uislamu.
Kwa sababu wana chuki sana na Uislamu, kwa sababu hawapendi watu waingie katika Uislamu. That's why unasikia propaganda hii, propaganda hii inawekwa katika juu ya Uislamu. Wacha hiyo unasikia ni ndogo. Mimi ni kabla sijakuwa Muislamu, niliambiwa ukitaka kuwa Muislamu unaenda unatoa suruali, tena unainama, tena unapigwa na mayai 7 iliyooza na yote lazima yavunjike, alafu unapimwa pale mahali ya haja kubwa.
Yaliharibika. Mayaigiza. Mpaka inahakikisha imezama.
Yaani lazima uiname mahali ya haja kubwa ikae vizuri, ati unapigwa mayai 7 iliyooza, ati sasa ndio uwe umesilimu. Hiyo yote ni propaganda. Unaona? Hiyo yote yani propaganda zimejaa.
Na yeye propaganda zote ambazo
Sasa na wewe hizo propaganda umesikia, wacha tukung'oe zote ziondoke. 40 40 Qur'an. Sikiza mahali.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Hey. Asante. Hey. Hey. Sisi tunaingia peponi, yani paradise. Waislamu wanaenda kuingia paradise, wale ambao walitekeleza vitendo vizuri. Tena humo peponi kuna vitu vizuri vizuri vya aina nyingi. Yaani wewe walikimbilia tu kukuambia wanawake, hawakukuambia mengine mazuri. 48, 66, 68, 43, 68 Qur'an.
Aina ainat. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Enyi waja wangu mle wazuri,
Tena tunaambiwa ni waja wa Mwenyezi Mungu walio wazuri. Sikia wewe chosen one, eh?
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Yaani hatutakuwa na hofu wala hatutahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Hey. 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 Tena tunaingia na wake zetu, unafurahishwa humo. Tupe vitu.
Watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu.
Yaani mbona hakukuambia kuna sahani za dhahabu huko?
Sisi tunaamini
The golden plate ziko kule.
mbinguni, mbinguni the New Jerusalem.
Hakuna.
Hii dunia yote itakunjwa na kutakuja mbingu mpya na nchi mpya.
Walikudanganya. Jerusalem inakuja hapa duniani. Takuonyesha the New Jerusalem inakuja hapa.
Jerusalem itakuja na itakuja kutoka huko mbinguni.
Lakini itakuwa hapa duniani, itakaa duniani.
Yesu alienda kutuandalia. Yesu alienda kutuandalia
So ijaandaliwa bado. Sisi peponi saandaliwa tayari. Mungu akiumba mbingu na ardhi aliumba peponi iko tayari. Sisi sio kuandaliwa. So nyinyi akienda akose material mtakuwa hamna kwa kwenda.
Tafadhali
mbingu iko.
Kwa sababu tangu
Sisi
aende Yesu ni miaka ngapi?
wenye tunaamini
mwanze kufanya mpango wa boma.
Vyenye mnaamini Yesu tangu aende ni miaka ngapi? Kwa sababu nasema alienda kuandalia mahali. Tangu aende miaka ngapi?
Na alisema akimaliza anakuja kuwachukua. Tangu aende miaka kama ngapi?
Mimi kulingana na mimi, saa hii Mungu anavumilia watenda dhambi wabadilike kwanza. Najua Mungu afurahi
Oh, so hii Yesu kusema nikimaliza nitakuja kuwachukua sio ya ukweli.
iko
Oh, so bado hajamaliza
Au hajapata sehemu kuta kumeuzwa huko.
ama hajapata sehemu. Labda ukienda hapa malizia Qur'ani asikize vitu.
sema
Anaendelea kusema mwalimu wangu,
Chosen one lazima leo tupe vitu.
watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu
Kwanza kule peponi kuna sahani za dhahabu zinapita.
hata mimi hata
Teremka.
na vikombe vya dhahabu,
Tena kutakuwa na vikombe vya dhahabu vinapita, alafu inakuja fya fya. Sikiza habari.
na vitakuwamo
Utauliza, acha nikuonyeshe ile vitu iko peponi na kutakuwa
ambavyo nafsi zinavipenda na macho yanavifurahia.
Yaani kila kitu ambao nafsi inapenda na macho inafurahia kitakuwa paradise siku ya Kiyama.
lini siku ya Kiyama. Kwa hivyo bado haijafika, hata yetu bado haijafika.
Haijafika bado. Yaani unajua Yesu amesema naenda
Alisema anaenda kutuandalia, kumaliza atarudi.
sisi hatujaenda kuandaliwa, sisi tunasubiri Mungu apulize baragumu. Akipuliza leo ndio hivyo, wale wazuri wanaenda peponi, wabaya wanaenda motoni.
Sisi tunangoja rapture.
Inawezekana mpaka hata wakati huo atakuwa amepata bahati.
Rapture, rapture ni ile kwanza wale wamekufa ndani ya Kristo watafufuliwa waende kwanza, waende mbinguni paradise.
Fanyeni mpango boma yangu
Oh, so wataenda paradise kumbe.
Na kutakuwa na judgment. After rapture kutakuwa na judgment. Sasa rapture
Na huko kuna kakitu mtakula huko?
huko kutakuwa ni raha.
au ni njaa njaa tu,
Raha gani? Hebu tupe vitu. Raha kama gani hivi?
Kutakuwa ni kufurahia.
Kufurahiaje yani? Unajua kufuraha ni nyingi. Kuna mtu anafurahi kwa sababu amepata mwanamke mzuri, kuna mtu anafurahi kwa sababu amepata chakula mzuri, kuna mtu anafurahi kwa sababu amepata kanywaji mzuri.
hauwezi kufurahi
Kila furaha ya mtu haifanani. Kuna mtu anafurahia amepata kitu fulani nzuri, kuna mwingine anafurahia na hii. Sasa furaha gani iko kule? Kweli.
Sisi watakatifu tukifika mbinguni,
Furaha gani mnapewa? Ni kitu gani mnapewa haswa?
itakuwa furaha ya kunini worship, kufurahia kwa Mungu, na kutakuwa na matunda.
Oh, so kuna matunda kule, mapera ama ni nini?
Kuna matunda, kuna
So mapera yamo.
ya kutosha,
Ah, si unaona huyu anaenda kula. Nani anointed one?
sijasema mambo na mapera
Kwani matunda ni nini? Matunda mimi najua mapera iko miongoni mwa matunda, ama ni unajua pia hata watermelon ni matunda.
kwa huko
mananasi,
Mananasi ni matunda, mapapai ni matunda,
hivyo venye
maembe,
tuna passion ni matunda. Hii yote inaingia katika category ya fruits. Sasa usiseme hakuna mapera wakati umeniambia kuna matunda. Unajua unaposema matunda maana yake umejumuisha. Unanipata vizuri? Hujasema specific kuna nanasi, hapana, umesema kuna matunda. Matunda mimi najua kuna passion, kuna nini, yani matunda aina nyingi.
sasa furaha itakuwa.
Kuna maguevas.
Unaona
So furaha itakuwa kwa watu kukula matunda.
venye sisi tunatumikia Mungu hapa duniani, tuna worship kwa kweli na kwa nini, kwa kweli na truth and spirit.
Na kwa haki.
Sasa mbinguni itakuwa worship. Hapa tunafanya
Oh, bado mnaenda so hapa duniani Wakristo mnafanya exercise.
exercise, tunajaribu
Bado hamjaabudu Mungu. So mtaenda kule kuabudu Mungu.
huko itakuwa sasa
mtafika mkiwa amechoka sana.
Ah, si huko hapa ni anointed one huyu. Sasa mbona anointed one wakati anaongea mna nini?
ndio nasema
Anointed one wanasema tena atuwe sio Mkristo. Sijui mbona wasaanza kusema yeye sio Mkristo. Unajua hizi siri hufai kutoboa toboa.
Sasa hizi ni siri unatoboa
Unajua wewe unakuja kutoboa siri, wengine wanasema hii si ya Wakristo.
mimi nasema
Kwa sababu wewe usitoboe siri zingine. Yeye ndiye ameniambia kwanza ni anointed one. Sasa
sasa nyinyi mmeniambia muamini mambo ya mbinguni,
sisi hatuendi mbinguni, nimekuambia tunaenda peponi.
mimi nakwambia venye
Na peponi nimekuambia kuna vikombe vya dhahabu, kuna asali, kuna mito ya nini, kila kitu ya maziwa nimekueleza, na ukitaka vingine tutakuonyesha.
ya maziwa
Sisi ibada tunafanya hapa duniani, tukienda kule ni malipo, kule hakuna kwenda kufanya ibada.
ni kupumzika.
Ibada yetu itakuwa tu kusema subhanakallahumma, hiyo tusafanya ibada, kusema tu, kutamka. Hakuna mambo ya kufanya ibada ati unatawadha unaenda kuinama, hapana. Hii ni hapa duniani. Ukifaulu kufanya ibada unastarehe. Kwa mfano, wewe wakati unaenda kufanya kazi, ukipata mshahara unaenda kufurahia, uendelee kufanya kazi.
rudi ukaniuliza kwa nini bado Yesu hajarudi saa hii.
Sijakuuliza hivyo.
Umeniuliza
Nilikuuliza hivi, wewe ulituambia Yesu ameenda kuandalia mahali, si ndio hiyo?
Na Yesu anasema nikimaliza tu nakuja kuwakaribia.
Kutukaribia,
Nikakwambia maana yake ina maana hajamaliza, kwa sababu kama angemaliza angekuwa sawa karibisha. Kwa sababu au hajapata, kwa sababu yeye ametoa ahadi kwenu venye wewe unanieleza, anasema nikienda kuandalia mahali ninakuja kuwakaribisha. So akimaliza tu anawakaribisha.
Sio kutukaribisha. Yeye alisema anaenda kutuandalia makao. Wakati wa atakuja kutakuwa na atarudi kutuchukua.
So wewe unachukuliwa na Yesu, utamea mabawa ama inakuwaje?
Mimi naamini nitapewa mwili mpya.
Oh. Lakini hakuna kumea mabawa.
Nitapewa mwili mpya.
Asante. Una swali lingine? Alafu dada anasikia na maswali mazuri, lakini yeye anakaa nje. Namwambia aje aelewe.
Unajua mimi naona hii Bible, naona nini mnasoma na huku.
Hatutakangi kitu kama bangi ya kufichwa, tunataka kitu hadharani inaonekana na watu wote. Aliuliza hivi, alijibiwa hivi. Asiende kusema niliuliza hivi nikajibiwa hivi. Hapana, tuna evidence inaonekana. That's why.
Ni Agano Jipya peke yake.
Madhi
Piga piga research, usiwe na wasiwasi, piga piga research. Haya brother, karibu wewe. Brother karibu. Wacha apige pige research. Karibu brother.
Revelation
Karibia hapa. Karibia hapa hiyo swali. Mbona unasimama kando? Unaogopa nini? Hii ni Kenya. Ama wewe sio Mkenya?
Nauliza, niko na swali moja hivi.
Ndio nashangaa una uko na ngoja, kuwa mpole kwanza.
Sisi ngoja kidogo.
Ukiingia kwa mtu kwanza unatulia.
ukaribishwe
Ukaribisho. Mimi wananiita Salim
Mimi naitwa Jacob.
Jacom. Asante sana. Mimi Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. So karibu sana, unapumua. Maneno ya Mungu hayataki hasira, hayataki jazba, anataka vizuri tu, uongee vizuri kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa Jacom, donje Islam, Islam ili dini mabel. Adonje.
Ah, Wakanyada wale.
Kanya donje. Asante. Una swali ya kuwauliza Waislamu?
Nauliza hivi, si kama Wakristo tunajua mbinguni ni wapi? Nyinyi peponi iko wapi?
Pepo tunaambiwa iko juu ya bingu.
Juu ya mbingu.
Sio hapa mbinguni, kwa sababu hii bingu ikiondoka utarudi hapa chini.
Swali yangu ni hizi masani ya gold na vikombe ya gold, mko na hakikisho siko huko juu?
Tuna uhakikisho kwa sababu Mungu asasema ziko, tuna uhakikisho. Venye wewe unasema uko na uhakikisho wa kwenda mbinguni na hujaienda ukaiona.
na Qur'ani haina.
Na Qur'ani haina shaka, isa tuambia ziko ziko. Tunaamini kwa sababu mbili mbili Qur'an. Tupe vitu.
Kwa hiyo pepo ni kama mbinguni.
Tulia kwanza.
Nilikuwa na swali.
Usitumie kifua.
2 2 Qur'ani. 2 2 Qur'ani. Kuna maswali mazuri. 2 2 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu ambao yaamini asionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Wa sisi tunaamini maadamu yamesemwa na Mungu na mtume wake, tunaamini iko na ndio hivyo. Hapa.
Huwa hata kumuona mwili wake unasema ni
Ngoja kidogo, ngoja kidogo tukuelewe vizuri. Ngoja tukuelewe vizuri.
Tunaelimishana.
Tunaelimishana. Unajua kaka yetu hajui hiyo, hajui kuelimishana na hajui kwanza Biblia inasema ukuje hapa uulize swali, hana habari. Biblia inasema ukuje hapa uulize swali. 6:16 kitabu cha Yeremia. Wacha nikupe hiyo alafu utauliza, usiwe na wasiwasi. Yaani Biblia inakwambia uje hapa uulize swali. Sasa habari.
Nitasoma kama ilivyoandikwa 6:16, mwalimu wangu. Bwana asema hivi,
Yaani Bwana ni Mungu. Mungu asema hivi.
simameni katika njia kuu
Wewe sikiza, simameni katika njia kuu, na ndio unaona hii ni njia kuu tunasimama. Tena imesema Mungu anasema simameni katika njia kuu, unasimama na ndio tumesimama hii njia kuu. Malizia Biblia.
mkaone,
Tena ukaone, na ndio ulikuja ukaona na macho yako, yani ukaangalia.
mkaulize
Sikiza tena uulize, sio kuona peke yake. Yaani wewe unaipinga Biblia. Biblia inasema usimame katika njia kuu, uone tena ukaulize. Unauliza nini?
habari za mapito ya zamani,
Tena habari za mapito ya zamani, tunakupa mapito ya zamani. Tupe vitu.
iwapi njia iliyo njema?
Tena uulize iwapi njia iliyo njema, tukupe njia iliyo safi. Uislamu pole pole, yaani usio na kifua. Sasa injika swali.
Swali yangu nilikuwa na
Yaani ukiona mtu anapinga hii, ni mtu ambaye anaipinga Biblia. Yesu mwenyewe kaulizwa maswali, una habari hiyo?
ni
Yesu kaulizwa maswali tena. Alikuwa anaulizwa, wewe Yesu, wewe tuambie Mungu ni wangapi? Tena anaulizwa ufalme wa mbinguni watu wanaingiaje? Anajibu. Usiende kwa imani ambayo haiulizangwi maswali. Hiyo ni imani ya kipumbavu. Imani lazima uulize maswali.
Ni imani bandia hiyo.
Lazima uulize. Kama watu wa Shakahola wangeuliza maswali, hawangekuwa wamekufa.
Haungekufa.
Ndio hivyo.
Lakini wao waliambiwa ni imani, haina maswali, wewe funga mpaka uende ukamuone Yesu. Wakafunga mpaka wakufa. Na ndio unaona koti inashindwa kumfunga ule jamaa kwa sababu wale walioambiwa hivyo wasaa kufa, anasema kama hawakwenda mbinguni waje waripoti hawakwenda.
Lakini
Wewe lete swali, wachana na hayo. Hiyo ni mambo iko kotini, utafanya kushikwa wewe. Lete swali, wachana na hiyo atakaona.
si hata wewe umeitaja.
Wewe wachana nayo.
Kwa hivyo si tutashikwa na wewe.
Mimi labda niko ngoja, mimi nagusa gusa tu, wachana nayo. Lete swali yako, wachana na
Nilikuwa naomba ufafanue kidogo kuhusu hii maneno ya peponi, mahali nyinyi mtaenda kama Waislamu.
yaani sisi tunaenda peponi. Qur'ani 40:40. Mahali alipoenda Yesu mtoto wa Mariam, alienda peponi, hakuenda mbinguni.
Yes.
Yesu alienda peponi, nakupa sahi.
Kwa raha zake.
Yaani kwa raha zake alienda peponi, anakunywa supu. Yaani wewe una habari, nakupa sahi.
Hata sisi tutakunywa hiyo.
Ah, kumbe hata wewe utakunywa supu. Si unaona huyu kumbe mtu mzuri. Sikiza habari 40:40.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Asante. Hey. Hey. Ehe. Hey. So Waislamu tunaambiwa tunaenda peponi. Je, Yesu alienda wapi? Luka 23:43. Tupe vitu.
23:43 mwalimu wangu. Kwa wenye kuandika atasoma kama ilivyo.
Kitabu cha Luka, Yesu pia ako peponi, ajenda mbinguni. Dhubutu kwenda mbinguni. Mbingu zikiondoka utateremka chini. Sikiza Yesu alienda wapi?
Utaanguka uvunjike kiuno. Inasema mwalimu wangu, Yesu akamwambia,
Sikiza, Yesu sio mtu mwingine. Yesu akamwambia, maana yake Yesu kasema.
Yeah.
Sikiza habari.
amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Leo hivi ala, kumbe Yesu naye alisema anaenda wapi?
Peponi.
Na sisi tunaenda wapi Waislamu?
Nyinyi pia mnaenda peponi.
Wakristo wanaenda mbingu?
Peponi.
Oh, umebadilisha. Kumbe hata wewe unaenda mbinguni.
Lakini sasa ile shida iko ni tafsiri. Tafsiri kwa sababu wengine wanaita paradise. Unaona?
Paradise ni kizungu.
Ni kizungu.
Yeah. So Kiswahili ni original inakuja peponi.
Kumbe kwa Kiswahili peponi.
Yeah.
Mahali Wakristo na Waislamu watakuwa pamoja.
Hapana, hapana. Wakristo kuingia peponi ni kazi. Kwa nini? Kwa sababu ya hii 43:68 Qur'an.
Na Yesu, hebu soma, rudia pale penye Yesu aliongea.
Ah, ngoja.
Yesu alisema eti leo leo wataenda naye wapi?
Peponi.
Na kwa nini unasema Mkristo hataenda peponi?
Kwa sababu Yesu hakuwa Mkristo.
Ni ndugu yetu Muislamu,
Ni ndugu yetu Muislamu.
Kwa hivyo hii umesoma ni Quran.
Ah, hii nimesoma ni Biblia.
habari za Muislamu.
Lakini hata Biblia inasema Yesu alikuwa ni Muislamu.
Soma.
4:14 kitabu cha Luka. Ai.
Kumbe una habari.
Tumpe vitu.
Inasema mwalimu wangu,
Unajua haya masomo huwa tunawafunza watu wengine wanaona ni ajabu, kwa sababu wakiingia kanisani, kwa mfano kama hii kanisa inahubiri, hakuna kupewa nafasi ya kufundishwa, ni unakaa pale, Bwana alisema hivi, wewe anamaliza, mnaenda, hauulizi swali, Bwana alisema hivi wapi, ilitokea wapi, kitabu gani, hupewi hiyo chance. Na ukijaribu kwenda kuuliza swali unaambiwa pepo wa maswali anauliza maswali huyu, tunakukemea, hufai kuuliza maswali.
pepo mchafu wa tunakemea.
Somebody say hallelujah. Wewe dhubutu kwenda kuuliza uliza maswali. Wewe dhubutu tu siku moja uambie mchungaji.
Mimi naulizanga maswali.
Yaani mchungaji aongee, umwambie mchungaji, goja nataka nikuulize swali. Wewe dhubutu. Sikiza habari.
Naulizana
Yesu inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Asante. Asante. Naye huyu Yesu. Enda 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hey. Hey. Kumbe Yesu desturi yake tunaambiwa alikuwa akiabudu katika sinagogi.
katika sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni nyumba ya kuabudu Yesu, kuabudu Mungu.
Asante. Biblia hapa nyuma sikiza inatuambia.
Nyumba ya kuabudu Mungu.
Hebu tusomee hapo Biblia nyuma inatuambia sinagogi ni nini?
Namba 4.
Ni misikiti ya Wayahudi.
So walioandika Biblia walituambia msiwe na wasiwasi na hii neno gumu, kwa sababu kila mtu atatafsiri.
Si tumeongea pale ni tafsiri ndio tofauti. Kwa mfano kama sahii hapa wanasema sinagogi ni msikiti ya Wayahudi.
Wamesema ni nini? Asante. Walioandika Biblia ninavyoelewa walikuwa na knowledge ya kujua hii ni msikiti au sio msikiti, ama hawakuwa na knowledge.
Si, msikiti ni nini?
Msikiti ni nyumba ya kuabudu Mungu.
Na sasa shida iko wapi? Na ndio Yesu
Shida iko kwa sababu msikiti na kanisa ni vitu mbili tofauti. Leo nikikwambia enda kanisani utakimbia hapa, lakini nikikwambia nenda msikitini utakimbia. Msikiti inatokana na neno sijida, masjid, mahali watu wanamsujudia Mwenyezi Mungu, sio lugha tofauti.
Lugha ndio tofauti.
Msikiti na kanisa vitu mbili tofauti, hata mahubiri yake kulingana na vyenye walitueleza.
Kwa hivyo sinagogi ni msikiti.
Labda wewe uandike Biblia yako utafsiri kivyako sasa.
Haina shida, haina shida, lakini
Oh, so karibu sana. Haya brother, karibu. Naona unanyanyua mkono, karibu hapa. Ah, mwache huyu ana yake, huyu ana mambo yake.
acha tusikatae nini yake,
Sio umemaliza?
Kwa nini
kauli yake.
Ngoja, si aingie basi aongee tumsikie. Mwache huyu mtu mzima. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Samson.
Asante. Dini gani Samson?
Mimi ni Mkristo.
Na nilikuwa natamani sana kuongea na wewe Samson. Injika swali zako.
Okay, iko hivi. Mahali huyu jamaa amesema hapo kwa dibaji ya kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Tafsiri yake ni msikiti wa Wakristo. Ukiuliza hawa watakwambia msikiti wa Wakristo ni kanisa. So walipokuwa wakitafsiri neno sinagogi kwa wale waliokuwekwa wakati ule, unajua unaposoma Biblia ndugu yangu, sijui ni Ali ama ni nani, wewe ni Mkamba lakini wewe ni Ali. Kwanza lazima urudi katika ile hali ya wale walioandika hiyo neno, walikuwa wanaandika na nia gani na walikuwa wanamaanisha nini, then toka katika ulimwengu na ile njia ya wale walikuwa wanaandika kuja katika ulimwengu hii nyingine, sasa tafsiri hivyo. So maana ya msikiti wa Wayahudi ambapo ni sinagogi ni sawia saizi unapoenda tuseme kama ni Zimbabwe ama umeenda Marekani useme ule ni msikiti wa Wakristo. So haimaanishi sasa Mkristo anaenda msikitini, ni kanisani.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kuna msikiti wa Kristo Kenya, uniambie uko wapi?
Nimekuambia hapa ni dibaji, unakuja huku nyuma, ngoja kidogo.
Ndio na sina shida. Ndio angalia, si nimekupa ukaongea. Unajua unaongea kitu hata kijana mdogo akiona atacheka. Mimi tangu nizaliwe sijaisikia msikiti wa Wakristo. Msikiti tulia kwanza.
Na hao hawajajua sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, hawajajua, hao hawajui.
Goja, goja uwe mpole. Sina kupa nafasi. Ndio kuelewana. Biblia imetuambia msikiti wa Wayahudi, na sisi tunajua msikiti inatokana na neno masjid, maanake ni sehemu wanaoenda kusujudu Waislamu. Tulia, ukisikia kanisa unajua automatically kanisa ya Wakristo. So usitudanganye ati Biblia ikisema msikiti ni kanisa.
Sio hivyo.
Kwani Biblia wakiandika hawakujua kuna tofauti ya kanisa na msikiti?
Nikuulize swali, nikuulize swali.
Ngoja kwanza, iko tofauti ya kanisa na msikiti?
Nataka nikuulize swali.
Leta swali.
Mkate, kunayo mikate mitatu, kuna Superloaf, kuna idli, na napeana mfano ya tatu.
Ni mingi
Mikate si mkate, kampuni ni mingi, kuna Superloaf, kuna Elliot na kuna ile tuseme ni Akida, si ni kweli? So unaposema mkate unasema ni mkate mgani? So mahali pa watu kuabudia katika zamani zile, unajua Biblia imeandikwa katika lugha mbili, Old Testament ni Hebrews, New Testament ni Greek. So waliokuwa wanaandika hii kwa Kigiriki walikuwa na kupatia maana ya sinagogi kwa wale ambao walikuwa wanaandikiwa, sababu Biblia haikuandikiwa wewe Mkamba, haikuandikiwa mimi Mluya. Kuna wale ambao Biblia iliandikiwa, so walikuwa wanatafsiriwa.
Oh, so Biblia ikuandikiwa sisi.
Nimekuambia wale audience, Biblia,
Ama kwani audience ni wale ambao wanaiamini.
Kwa wakati huu wale
sikiliza, ngoja kidogo,
Sasa
walikuwa
ngoja
nitaongea na nani? Tulia basi wewe, nimalizane na huyo.
ni mimi, haya, sikiliza Biblia
Mi ngoja kidogo. Nataka kwenda polepole kwa sababu mimi ni slow learner.
Owen Solana.
Sitakangi kupelekwa mbio.
Haya, sasa nataka
Ukinipeleka mbio napotea. Sawa eh? Sasa
Biblia iliandikwa na 40 authors.
Any evidence?
Ngoja, singoje, singoje.
Any evidence? Ndio nauliza any evidence?
Ya, nitakutolea.
Tupatie. Ni tunaone saa hii tu.
Biblia iliandikwa na 40 authors, ikachukua miaka 1600, three continents,
Tupatie.
ndio Biblia hii kaka.
three languages, Hebrew, Aramaic and Greek.
Akiwa anaenda
But message ilikuwa ni moja. So wakati walikuwa wanaandika, maana tafsiri yake kuja hapa kwa dibaji mahali ambapo amesomea kuja hapo
Tusiende hapo kwanza. Wewe
ni Biblia.
ni hapo, si Biblia wewe ndio umesema, wewe ndio umefunua.
ngoja kidogo.
Kwa nini tusiende hapo? Kwa nini tutaki tuende hapo?
Unajua, ngoja, unajua itakuwa ni hadithi. Umeniambia Biblia imeandikwa na 40 authors. Hujanipa evidence hata saa hii ni 40 wapi imeandikwa. So hii itakuwa ni story ya jaba kwa sababu haina evidence. So sisi tunatakanga mambo ya Mungu sio kama campaign. Mambo ya Mungu yanahitaji evidence.
Biblia imeandikwa na 40 authors, andiko gani? Mathayo 1:16 ndio hii. Tunaenda kwa ya pili, unaniambia iko hivi, tunamaliza.
Uliza swali. Sawa, nataka nikuulize swali.
Umeniambia imeandikwa na language tatu, Aramaic, Kigiriki na sijui ingine umeniambia gani? Unanitolea andiko ndio hii imesema hivyo. Mimi nikikwambia Qur'ani imeandikwa na Kiarabu, nitakutolea hiyo evidence wapi Qur'ani iliandikwa na Kiarabu, ili tuende kwa msururu mmoja, kwa sababu maneno ya Mungu si kama kucheza mpira.
Au siasa.
Nitakapokuuliza upee hawa watu evidence Isa bin Mariam ni Yesu, utapeana hiyo evidence?
Isa bin Mariam ni Yesu. Ndio unauliza, ngoja, umeuliza kama naweza peana hiyo evidence, na peana hivi Qur'ani 19:42, nianzie hapo.
Ni Yesu. Yeah.
Mimi ukiniuliza nakupa pole pole tu, usiwe na wasiwasi.
Ah, wacha some, wacha some. Nataka tujue, soma.
Umeuliza kama ndio Yesu. Si ameuliza sasa, la haula wala quwwata.
Mnafiki yeye hawezi kubali soma.
Si ameniuliza swali, wacha tusome hiyo evidence 19 Suratu Maryam.
Ah, wacha soma, huyu asome. Mkubwa wako anakukataza pale.
Nianzie 30, nianzie 30 chap chap.
Soma, soma, soma.
Oh.
Namaliza hiyo, namaliza hiyo.
Nikikuja hapa na siku niambia nikuje leo.
Namaliza hiyo.
Nimekuja.
Hakuna shida, kuwa mpole.
Tunaenda
Oh, si tunaenda mzuri. Ameniuliza wapi evidence Isa ndio Yesu, sinampa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Chap chap.
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri muovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayokufufuliwa kuwa hai.
Asante. Asante.
Huyu ndiye Isa bin Mariam. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Haya, watu wametaja Yesu.
Wakristo imetoka.
Wametaja Yesu wapi hapo?
Ngoja.
Surat Al-Maryam 26, ngoja.
Ngoja.
Surat Al-Maryam 26 mpaka 33, soma hapo.
Ngoja. Si wacha nikupe.
Ngoja.
Si umeuliza.
Hawajataja Yesu hapo.
Hawajataja ndio nakupa. Lete English version.
Asome.
Tulia. Lete English version.
Usitumie kifua,
Kifua unatumia nini? Sasa unatumia kifua nini?
tenda ba
Mbona vitu viko vyepesi?
Soma.
Qur'ani 3:45.
utaumia kakangu.
Pole pole, hii ya kizungu tu, kuwa mpole.
Ngoja.
Sasa angalia tena huyu tena azaza kunikoroga.
Mimi tunauliza polepole. Nimeuliza pia.
Anajua answer inatoka, anataka kunikoroga. Soma.
Soma, soma, soma. Isa bin Mariam ni Yesu.
Mpatie 3:45. Pole pole hapo.
3:45 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim. Remember when the angel said, O Mariam, O Mary, verily Allah gives you the glad tidings of word be, and he was. That is Jesus, the son of Mary. From him his name will be the Messiah, Isa au Jesus, the son of Mary.
Kuja hapa kaka.
Ngoja, ngoja.
Ngoja kidogo. Kuja hapa kaka. Kuja hapa kaka.
Kidogo, kidogo, acha pupa.
Ameniuliza Isa ndio Yesu. Hii ni Isa, tumeelezwa katika mabano ni nani?
Jesus.
Jesus. So tunafafanuliwa Yesu ndio Jesus.
Ngoja, ngoja. Surat Al-Maryam, wacha tusome Surat Al-Maryam. Surat Al-Maryam aya 3.
Oh, ngoja kwanza swali umejibika hii kwanza?
Wacha Qur'an yenyewe ifafanue.
Inaika kwanza hii.
Si umeniuliza Isa kama ni Yesu. Si unaona wewe kaka? Si ndio hii imeandikwa Isa in bracket, huyu Isa is Jesus. Ni kweli?
Kweli.
Sasa wewe unakuja ubishi kwa nini?
Huyu ni Mariam gani? Huyu ni Mariam gani?
Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Si asome.
Njoo.